Anaitwa Samba Melody, umesikiliza inaitwa Njiwa. Ni kati ya track kali sana ambazo sasa hivi unaweza ukavibe nazo kutokea kusini mwa Tanzania, anawakilisha vizuri. Lakini pia for now yuko pande za Dar es Salaam kwa ajili tu ya harakati za music, lakini pia kuhakikisha kwamba game yake inazidi kusogea zaidi, eh? Yeah, that's Njiwa umeisikiliza, ni track kali, si ndio bana? Na unaweza ukaifuata kwenye digital platforms, kwenye YouTube pale, kila kitu kikaenda sawa. By the way, tulipiga naye interview mshikaji wetu, tulipiga naye story hapa miezi kama 9 iliyopita, alituletea track yake, lakini hii track ambayo umesikiliza ilikuja baada ya ukimya mrefu sana. Kulikuwa kuna gap fulani hivi kubwa sana kwa Samba Melody.
Baada ya utulivu, kuwaza, kuwazua, kucheki kwamba wenzangu wameingiaje, mimi inabidi niingie vipi.
Yeah. Very true.
Ndio huyu hapa.
Okay. Basi sawa mshikaji wetu. Na hiyo movie ya kutokea kipande cha Green City Mbeya kuelekea Dar es Salaam, kuna kitu ambacho inawezekana kimebadilika kwenye upande wa music ama kimeongezeka pia?
Vitu vingi sana vimebadilika, vitu vingi vimebadilika. Of course mimi kuja Dar es Salaam kumove kutoka Mbeya nimepata experience ambayo ni mpya sana, experience ambayo ni mpya sana kwa sababu kuna urahisi wa baadhi ya vitu kuvipata hususan nikiwa na watu wangu ambao wananisimamia. Of course naweza nikawa mmoja wa watu ambao watakuja na collab ambazo ni kubwa sana, ni kubwa sana kwa sababu mimi naamini kwamba kuna baadhi ya collab ambazo nilishazifanya ndani, nilikuwa si expect kipindi niko Mbeya kwamba ya nitakuja nifanye hivi vitu. Lakini cha kumshukuru Mungu nimepata hizo collaboration kwa urahisi sana kwa sababu watu waliangalia talent kwanza kwangu. Ndio maana hata mtu nilipokuwa nampelekea proposal, bwana na ngoma hii tunaweza kufanya collab huku tukishirikiana na management. Of course mtu alikuwa akatai kwa sababu anaona ya ni pure talent, kila kitu ambacho kimefanyika kimefanyika katika usawa ambao ni wa kuridhisha. Kwa hiyo kila kitu kikawa safi. Kwa hiyo nachomshukuru Mungu, kuna baadhi ya mabadiliko ambayo nimeyaona kumove kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam, mabadiliko yamekuwa ni makubwa sana. Coverage ya watu wanaonisimamia imekuwa tofauti, atmosphere pia imekuwa tofauti, experience ambayo nilikuwa nayo Mbeya na huku ni tofauti. Ile perception nilivyokuwa nadhani naona mziki nikiwa Mbeya na nilivyokuwa na nilivyo Dar es Salaam ni vitu viwili tofauti kabisa. Hata mindset ya kwangu, jinsi ya ufanyaji wa kazi pia naweza nikasema imebadilika kwa kiasi kikubwa, kutokana na move ya kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam nilikutana na aina tofauti kabisa ya mziki ambao nilikuwa nafanya nikiwa Mbeya. Huku ushindani umekuwa mkubwa, watu wana talent nyingi. Kwa hiyo imenipa nguvu na mimi kusqueeze kidogo kusogea mbele kwenye kile kitu ambacho nilikuwa nakiamini na kuzidi kuboresha mziki wangu ambao naufanya mpaka sasa hivi.
Okay.